Katika maonyesho haya tumekuja na fursa za aina mbalimbali, sio kwa wana Mbeya tu, lakini kwa Watanzania wote, hata wote ambao mnanitazama. Kwa huku Mbeya tumekuja kwa ajili ya kutoa elimu ya fedha, haswa kwenye masuala ya mikopo. Tumekuwa tukisikia mara nyingi kunakuwa kuna mikopo umiza au tunasema nyonya damu. Kwa hiyo sisi tumekuja mahali hapa kuwapa fursa ambazo zitawatoa kwenye maeneo hayo, lakini vile vile kufundisha, mtauliza maswali gani ambayo yatakuwa ni sahihi ili kujua unaingia katika kampuni au taasisi gani ya fedha yenye kukupa mikopo, usije ukajikuta umeingiza kwenye mikopo ambayo ni mikopo umiza. Mfuko wa Self una mikopo aina mbalimbali, mikopo karibia 8 ambayo inagusa kila Mtanzania. Kuna mikopo kwa ajili ya wakulima, kwa ajili ya wajasiriamali, kwa ajili ya watumishi wa umma, hata ambao wanafanya kazi ya kukopesha kama SACCOS, AMCOS, microfinance aina mbalimbali. Tuna mikopo kwa ajili hiyo, lakini kwa ajili ya kuboresha makazi pia kuna mikopo aina hiyo. Lakini mwaka huu siku chache zijazo tutakuwa na mkopo mpya kabisa kwa ajili ya ule mwananchi ambaye unakuta hana dhamana kabisa. Sitaweza kusema yote, lakini naomba mfuatilie kwenye page zetu za social media, mtaona na tutakuja rasmi kuutangaza utakuwa na riba kiasi gani, itakuwa ni nafuu sana na itatoa watu aina mbalimbali, mamalishe, bodaboda, walioko masokoni, wakae macho, mkao wa kula. Tunakuja na kitu kizuri sana kwa ajili yenu. Na mwisho kabisa ni wakaribishe kutembelea banda letu hapa Mbeya, lakini mnaweza pia kututembelea katika matawi yetu ambayo yako mikoa 12 Tanzania. Tunao mkoa wa Dar es Salaam, Arusha, Tanga, Mbeya, Dodoma. Tuna mkoa wa Mwanza, wa Zanzibar, wa Morogoro, wa Kahama, Mtwara, Geita na Iringa. Unaweza kututembelea na kutupigia simu kupitia namba 0764 90 50 92 kwa ajili ya maulizo zaidi na tuweze kukuelekeza kwenye tawi husika. Tuna mikopo aina mbalimbali, lakini kwa huku kwa sababu wengi ni wakulima, tumekuwa tukikopesha wakulima wengi sana. Karibia bilioni 1.5 zimeenda kwa ajili ya wakulima ambao wako maeneo ya huku Mbeya, Songea, Ruvuma na kadhalika. Lakini vile vile tuna mikopo kama tunasema ya wafanyabiashara wengine kwenye kilimo, wako kwenye mnyororo ule wa kilimo. Kwa hiyo wanauza mazao, wananunua mazao, wanafuga, au pia wote tunawakopesha. Kwa hiyo wana fursa nyingi sana kwenye taasisi yetu kwa ajili ya mikopo hiyo.
Tawi letu la Mbeya linatoa huduma katika kanda hii ya nyanda za juu. Tunatoa huduma kwenye mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe na mkoa wa Rukwa. Na miongoni mwa huduma tunazozitoa, kama mnavyofahamu, SEFU ni taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Fedha. Tunatoa huduma ya mikopo pamoja ya bima. Lakini kwenye upande wa mikopo tunatoa mikopo ya wafanyakazi wa serikali, tunatoa mikopo ya wakulima, tunatoa mikopo pia ya taasisi za fedha, kwa maana zile asasi za fedha kama vile SACCOS au zile microcredit zile pia zote tunazipa mikopo ili mradi tu ziwe zimesajiliwa na benki kuu. Lakini pia tunatoa mikopo ya wazabuni na tunatoa na mikopo ambayo pia nayo ni special, ni mikopo ya makazi. Hii mikopo ya makazi ikoje? Ni ile mikopo ambayo unaweza kuchukua mkopo kwa ajili ya kuendeleza makazi yako. For instance, unayo nyumba umehamia, lakini unataka ufanye renovation. Kwa hiyo tunaweza tukakupatia mkopo kwa kuangalia vile vyanzo vingine vya mapato ulivyonavyo na tukaweza kukata kupitia hiyo. Lakini pia mkopo ambao pia tunautoa ni mikopo ya wajasiriamali ambayo tunaweza tukasema unaweza tukakupa mkopo kupitia kampuni au mjasiriamali mwenyewe, kwa lugha nyepesi tunaita SME, pia nao tunawapa mikopo pia. Na mwisho niwaeleze kwamba tunatoa mikopo yenye riba nafuu ya watumishi wa umma. Na naweza nikasema kwamba mikopo tunaitoa sisi ya watumishi wa umma, kwa maana watumishi wa serikali, ni mikopo yenye riba nafuu ambayo hauwezi kupata kwenye taasisi yoyote ile ya benki yoyote, even those giant banks. Sisi tuko nafuu zaidi yao.